TV Updates.
Ushiriki wa takribani nchi 21 ambazo zimeshiriki katika maonyesho haya ya 46 ya kimataifa ya biashara jijini Dar es Salaam. Marine Services Company Limited imeshiriki bega kwa bega. Tumesafiri mpaka hapa kuwasikiliza wateja wetu katika maziwa yote makuu, nini hasa wanasema kuhusiana na swala zima la huduma zetu. Sasa tupo hapa, nyuma yangu ni jengo la mamlaka ya bandari. Huduma zetu zinazofanywa hapa ni sawa na kufanana na huduma za bandari. Sasa tuingie ndani tuone nini hasa shughuli zinazofanyika hapa. Naitwa Edmond Ruta Jama, endelea kuwa nami. Naam, tumekuwa na ugeni kwa maana ya Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi akiwa ametutembelea.
Tuna mwakilishi pia wa meli kutoka meli ya MSCL ambao tuko nao pia kwenye ile banda letu la TPA pamoja, ambao tunafanya nao pia kazi, nao wameleta mwakilishi hapa.
Ndugu Gabriel Migile ndio huyo akipanda kwenye gari lake ametembelea MSCL. Tuko ndani ya jengo la bandari ya mamlaka ya bandari kama unavyoliona hapo, na wafanyakazi wa mamlaka ya bandari wamekuwepo hapa na sisi MSCL tumekuwepo hapa. Moja ya kitu kikubwa alichokizungumza Katibu Mkuu ni kukabidhiwa kwa meli kutoka mamlaka ya bandari.
Pokea hizi meli za TPA ambazo zipo Nyasa. Sawa. Nyie ndio mna wataalamu, ndio mna nini? Manahodha manini, eh? Marine engineers, si ndio wako kule? Eh? Kwa hiyo mzipokee hizo meli mziendeshe. Hawa wabaki na kuhudumia mizigo tu. Ndio jukumu lao kubwa. Sawa? Na kuboresha mabandari. Nashukuru.
Sisi bandari za Ziwa Nyasa ambao pia tuna bandari tano kubwa, kwa maana ya kwamba kwa upande wa Mbeya tuna bandari pale ya Kiwira, Itungi na Matema. Tuna meli tatu, meli mbili za mizigo ambayo kila moja ina uwezo wa kubeba tani 1000 ambaye ni MV Njombe na Ruvuma, lakini pia tuna meli yetu ya abiria na mizigo MV Viatu ambayo ina uwezo wa kubeba tani 200.
Imeanza kufanya kazi.
Ndio sasa hivi wanamalizia kwa sababu ilipata hitilafu kidogo ile meli ya abiria na mizigo kwenye injini.
Na mzikabidhi kwa MSCL. Sawa.
Pembeni pale ni chuo cha bandari. Ndugu zetu hawa tumekuwa nao pamoja katika jengo moja, tukitoka mamlaka ya bandari kwa shughuli wanazozifanya, lakini wana watu wao ambao wanasoma katika chuo cha bandari na Marine Services wako hapa. Sasa mimi shughuli yangu ni kuunganisha, lakini ninao wenzangu.
Naitwa Prosper Rwelengera kwa niaba ya kaimu afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli pamoja na meneja masoko na biashara. Sisi neno letu ni kwamba tunawakaribisha sana muweze kufurahia huduma za meli zetu, lakini pia muweze kuona namna gani serikali imeweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika kampuni hii, lakini pia katika miradi yote ambayo serikali inafikiria kuweza kurejesha huduma ili kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama kampuni ya huduma za meli tuko hapa kwa ajili ya kupokea maoni ya wadau wa usafirishaji pamoja na washiriki mbalimbali ya maonyesho ya Sabasaba, lakini pia kuelimisha umma juu ya huduma zetu za usafirishaji katika maziwa makuu, mipango ya kampuni ya ukarabati wa meli mbalimbali, ujenzi wa meli mpya.
Nafahamu kwamba zipo meli ambazo zitarejea hivi karibuni katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na pengine ziwa Nyasa kama Katibu Mkuu alivyoagiza ama alivyoamuru mkabidhiwe zile meli. Swala la masoko limekaaje?
Kupitia kampuni ya huduma za meli katika idara yetu ya masoko na biashara, tumejipanga kuanza kufanya tafiti mbalimbali za masoko ili kuweza kujiandaa kutokana na ujio wa meli hizi au kurejea kwa huduma katika maziwa makuu. Mfano, kwa ziwa Nyasa kuna meli ambazo serikali imetoa maelekezo kwamba kampuni ya huduma za meli iweze kukabidhiwa ili iweze kurejesha huduma ya usafiri katika ziwa Nyasa, ambalo kwa ziwa letu tunasema kwamba ni kama huduma zilikuwa zimesimama kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni jukumu sasa la kampuni yetu kuweza kufanyia kazi maelekezo ya serikali ili kuweza kurudisha huduma katika ziwa Nyasa.
Mmepokea maoni mengi. Maoni mengi yamelenga wapi ama yameegamia wapi?
Kupitia maonyesho haya ya Sabasaba, washiriki wengi walionyesha uhitaji wa huduma za usafirishaji katika ziwa Tanganyika, Ukiangalia kwamba sasa hivi nchi ya Congo DRC imeingia katika umoja wa nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo watu wengi wana shauku ya kufahamu kwamba ni lini huduma za usafirishaji wa mizigo na abiria zitarejea kutokea upande wa Tanzania kwenda DRC, lakini pia katika nchi nyingine ambazo zimezunguka katika ziwa Tanganyika. Lakini sio hivyo tu, hata katika ziwa Victoria meli ya MV Umoja watu wanaiulizia sana kwamba ni lini huduma hizi za usafirishaji wa mabehewa kutoka Mwanza kwenda Uganda kwenda Kisumu. Kwa kweli tumepokea maoni mengi sana, lakini pia bila kusahau ziwa Nyasa, watu wameongelea sana huduma hizi za usafirishaji katika ziwa Nyasa na kujua kwamba ni lini huduma hizi zitarejea tena.
Kwa majina naitwa Kingwana Fadhili Omari, ni baharia katika kampuni ya MSCL. Kwa niaba ya mabaharia wenzangu nimekuja huku pamoja na idara ya masoko katika maonyesho haya ya Sabasaba kwa lengo la kutoa elimu juu ya vile ambavyo vinatendeka ndani ya meli. Na kwa uwepo wangu huku kwa siku zote hizi katika maonyesho haya ya Sabasaba, watu wengi walikuwa wakija kuuliza kuhusu shughuli zinazoendeshwa na kampuni yetu hususan katika masuala ya meli. Basi walikuwa hasa wanauliza katika masuala ya usalama. Usalama ya kwamba kuna vitu ambavyo wanaulizia sana, especially kwenye kitu kama hii life jacket. Life jacket watu wengi sana walikuwa wanasema kwa wanaziona kwenye meli ila hawajui jinsi ya kuzitumia. Na sababu uwepo wetu sisi huku ulikuwa ni kuwafundisha watu vifaa kama vya uokozi kama life jacket, life ring na kazi gani. Na hiyo elimu kwa tunashukuru Mungu tumetoa elimu hiyo vizuri na watu wamepokea vizuri na wameelewa. Usalama ndio ilikuwa ni kitu kikubwa sana watu walikuwa wanakiulizia na tumeweza kuelezea vizuri matumizi ya life jacket na life ring. Hivi ni vifaa baadhi ambavyo tumekuja navyo kwa kuonyesha watu kwenye meli kwamba usalama ukoje, sababu abiria kitu cha kwanza akipanda meli anataka usalama wake ukoje, na sisi tumejitahidi zaidi, tumekuja na vifaa hivi na tumeelekeza watu kwa usalama zaidi na kuaje.
Timu nzima iliyoshiriki huku Dar es Salaam, Mama Eugenia Punjila, afisa masoko mkuu, lakini tunaye Prospero Engela ambaye naye ni afisa masoko, lakini pia tumekuwa naye Baharia Kingwana Omari, ambao timu hii nzima kwa kushirikiana na dereva wetu Ari Abeid, wote tumeshiriki hapa na tumehakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa. Basi mimi naitwa Edmond Rutajama, hadi wakati mwingine na mara nyingine, asante na kwaheri kwa sasa.
Meli TV.